Ya kwamba kutanyesha mvua ya matumaini katika nchi, aondoke mapema kabla hajazuiliwa. Wingu hilo litakuwa kuu, litaleta mvua tena katika nchi ambapo pamekuwa ukiwa. Mungu wetu amekwisha nena. Wingu ndogo mfano wa mkono wa mwanadamu limeonekana katika anga upande wa bahari. Wingu hilo limeonekana. Enenda ukamwambie Ahabu ya kwamba kutanyesha mvua ya matumaini katika nchi, aondoke mapema kabla hajazuiliwa. Wingu hilo litakuwa kuu, litaleta mvua tena katika nchi ambapo pamekuwa ukiwa. Mungu wetu amekwisha nena. Umepoteza tumaini, umepoteza imani kwa Bwana. Wingu ndogo litakapoonekana, utasimama unene shuhuda. Wasioamini wataamini, wasiompenda watampenda. Ujumbe utatangazwa dunia nzima, kisha Bwana wetu atarejea. Umepoteza tumaini, umepoteza imani kwa Bwana. Wingu ndogo litakapoonekana, utasimama unene shuhuda. Wasioamini wataamini, wasiompenda watampenda. Ujumbe utatangazwa dunia nzima, kisha Bwana wetu atarejea. Ingekuwa kichapo kwa Eliya, Mungu wetu angalimjibu. Katika ufalme wa Ahabu, Yezebeli angemmaliza. Mungu wetu, Mungu wa Eliya, hawezi tusahau. Atatujibu, atatujibu yeye wakati wake utapofika. Ingekuwa kichapo kwa Eliya, Mungu wetu angalimjibu. Katika ufalme wa Ahabu, Yezebeli angemmaliza. Mungu wetu, Mungu wa Eliya, hawezi tusahau. Atatujibu, atatujibu yeye wakati wake utapofika. Umepoteza tumaini, umepoteza imani kwa Bwana. Wingu ndogo litakapoonekana, utasimama unene shuhuda. Wasioamini wataamini, wasiompenda watampenda. Ujumbe utatangazwa dunia nzima, kisha Bwana wetu atarejea. Umepoteza tumaini, umepoteza imani kwa Bwana. Wingu ndogo litakapoonekana, utasimama unene shuhuda. Wasioamini wataamini, wasiompenda watampenda. Ujumbe utatangazwa dunia nzima, kisha Bwana wetu atarejea. Umepoteza tumaini, umepoteza imani kwa Bwana. Wingu ndogo litakapoonekana, utasimama unene shuhuda. Wasioamini wataamini, wasiompenda watampenda. Ujumbe utatangazwa dunia nzima, kisha Bwana wetu atarejea. Umepoteza tumaini, umepoteza imani kwa Bwana. Wingu ndogo litakapoonekana, utasimama unene shuhuda. Wasioamini wataamini, wasiompenda watampenda. Ujumbe utatangazwa dunia nzima, kisha Bwana wetu atarejea.
Mpaka watetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ya gereza ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Maombi ya imani ina uwezo, jipe moyo usiogope, hakika Mungu wetu yeye hujali waja wake. Yule mwana wa seremala ametangulia. Tusife moyo kwenye safari, vita si vya damu na nyama. Yule mwana wa seremala ametangulia. Tusife moyo kwenye safari, vita si vya damu na nyama. Ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ya gereza ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Maombi ya imani ina uwezo, jipe moyo usiogope, hakika Mungu wetu yeye hujali waja wake. Yule mwana wa seremala ametangulia. Tusife moyo kwenye safari, vita si vya damu na nyama. Yule mwana wa seremala ametangulia. Tusife moyo kwenye safari, vita si vya damu na nyama. Kwa maombi twapata jibu, maombi ya imani ina nguvu. Kwa nyimbo za sifa mbingu hushuka chini, milango zote zafunguka. Tusilalame hata kwenye shari, wapendwa, mtafute uso wa Bwana. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwa maombi twapata jibu, maombi ya imani ina nguvu. Kwa nyimbo za sifa mbingu hushuka chini, milango zote zafunguka. Tusilalame hata kwenye shari, wapendwa, mtafute uso wa Bwana. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Mbona wajihisi kuchonja songa mbali na hisia za kusuasua? Maana Bwana hapendezwi hasa, hata lini utakuwa vuguvugu? Tu utafute uso wake Jalali, na mengine yote tutazidishiwa. Mungu mwenye huruma tatenda. Kumbuka Paulo na Sila pale gerezani, msikivu wa dua letu ni Mungu anatupigania. Usiuache machao kwa msala upitao, Bwana yunasi. Msikivu wa dua letu ni Mungu anatupigania. Usiuache machao kwa msala upitao, Bwana yunasi. Mwana wajihisi kuchonja songa mbali na hisia za kusuasua, maana Bwana hapendezi hasa, hata lini utakuwa vuguvugu? Tu utafute uso wake Jalali, na mengine yote tutazidishiwa. Mungu mwenye huruma tatenda. Kumbuka Paulo na Sila pale gerezani, msikivu wa dua letu ni Mungu anatupigania. Usiuache machao kwa msala upitao, Bwana yunasi. Msikivu wa dua letu ni Mungu anatupigania. Usiuache machao kwa msala upitao, Bwana yunasi. Kwa maombi twapata jibu, maombi ya imani ina nguvu. Kwa nyimbo za sifa mbingu hushuka chini, milango zote zafunguka. Tusilalame hata kwenye shari, wapendwa, mtafute uso wa Bwana. Kwenye Makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwa maombi twapata jibu, maombi ya imani ina nguvu. Kwa nyimbo za sifa mbingu hushuka chini, milango zote zafunguka. Tusilalame hata kwenye shari, wapendwa, mtafute uso wa Bwana. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwa maombi twapata jibu, maombi ya imani ina nguvu. Kwa nyimbo za sifa mbingu hushuka chini, milango zote zafunguka. Tusilalame hata kwenye shari, wapendwa, mtafute uso wa Bwana. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwa maombi twapata jibu, maombi ya imani ina nguvu. Kwa nyimbo za sifa mbingu hushuka chini, milango zote zafunguka. Tusilalame hata kwenye shari, wapendwa, mtafute uso wa Bwana. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Kwenye mateso makali, elewa mwana wa Adamu yunasi. Chukua muda kujitafakari, uyakumbuke mapito yenu yale ya zamani. Iwapi njia ilo njema, mkaenende katika njia hiyo. Watu walikuwa wamepotoka, wameiacha njia hiyo ya haki, wamegeukia mambo yasiyofaa, mambo yalopotovu. Chukua muda kujitafakari, uyakumbuke mapito yenu yale ya zamani. Iwapi njia ilo njema, mkaenende katika njia hiyo. Watu walikuwa wamepotoka, wameiacha njia hiyo ya haki, wamegeukia mambo yasiyofaa, mambo yalopotovu. Wamepuuza, hatutaki njia hiyo, njia ya kuenenda katika haki ya awali. Wanadamu wakakataa wito wake Mungu. Tazama, Mungu ataleta ya watu wenye mapuuza, ataweka vikwazo mbele ya watu hawa, hawatasonga mbele. Wamepuuza, hatutaki njia hiyo, njia ya kuenenda katika haki ya awali. Wanadamu wakakataa wito wake Mungu. Tazama, Mungu ataleta ya watu wenye mapuuza, ataweka vikwazo mbele ya watu hawa, hawatasonga mbele. Tabia mbaya za kibinadamu zimekuwa chukizo machoni pake Mungu wetu. Huruma yake na neema karibuni itafikia kipimo. Hatutaona mkono wake wenye nguvu ukiandamana nasi tena, ishara ya kuwa amechoka nasi, atatuhurumia. Tabia mbaya za kibinadamu zimekuwa chukizo machoni pake Mungu wetu. Huruma yake na neema karibuni itafikia kipimo. Hatutaona mkono wake wenye nguvu ukiandamana Mungu. Tazama, Mungu ataleta ya watu wenye mapuuza, ataweka vikwazo mbele ya watu hawa, hawatasonga mbele. Wamepuuza, hatutaki njia hiyo, njia ya kuenenda katika haki ya awali, wanadamu wakakataa wito wake Mungu. Tazama, Mungu ataleta ya watu wenye mapuuza, ataweka vikwazo mbele ya watu hawa, hawatasonga mbele. Wamepuuza, hatutaki njia hiyo, njia ya kuenenda katika haki ya awali, wanadamu wakakataa wito wake Mungu. Tazama, Mungu ataleta ya watu wenye mapuuza, ataweka vikwazo mbele ya watu hawa, hawatasonga mbele. Wamepuuza, hatutaki njia hiyo, njia ya kuenenda katika haki ya awali, wanadamu wakakataa wito wake Mungu. Tazama, Mungu ataleta ya watu wenye mapuuza, ataweka vikwazo mbele ya watu hawa, hawatasonga mbele. Ikiwa katika majabali ya mbuzi mwitu, mazizi ya kondoo, huko kuna njia ya kwenda pangoni alimoketi Daudi. Sauli wampasha habari hiyo, Sauli aenda kumuhusuru Daudi. Jua kali lawaka, Sauli atuliza miguu yake katika pango la Daudi. Daudi achomoa upanga wake, akata upindo wake huyo ndugu Sauli. Sauli pasipo kujua aenda zake. Daudi amuita, "Ndugu yangu, ya nini wataka kuchukua uhai wangu?" Akiwa katika majabali ya mbuzi mwitu, mazizi ya kondoo, huko kuna njia ya kwenda pangoni alimoketi Daudi. Sauli wampasha habari hiyo, Sauli aenda kumuhusuru Daudi. Jua kali lawaka, Sauli atuliza miguu yake katika pango la Daudi. Daudi achomoa upanga wake, akata upindo wake huyo ndugu Sauli. Sauli pasipo kujua aenda zake. Daudi amuita, "Ndugu yangu, ya nini wataka kuchukua uhai wangu? Kwa kweli yani nipigane na wewe ikiwa Bwana wangu ndiye kanistawisha, kaniketisha mahali palipo inuka kwenye vilele vile vya mafanikio? Hivyo rafiki, na kupasha uli ndugu, hima tukafanye kazi yake Bwana, tukiwa na umoja pasipo manung'uniko, daima taji latungoja. Ya nini nipigane na wewe ikiwa Bwana wangu ndiye kanistawisha, kaniketisha mahali palipo inuka kwenye vilele vile vya mafanikio? Hivyo rafiki, na kupasha uli ndugu, hima tukafanye kazi yake Bwana, tukiwa na umoja pasipo manung'uniko, daima taji latungoja. Tazama macho yako leo ndugu, yashuhudia Bwana amekutia mikononi mwangu. Ya nini tupigane na wewe undugu yangu, ukiwa umasi wa huyo Mungu? Uovu umetukuka ndani ya moyo wako, waisaka roho yangu kama adui. Goliati nilimshinda si kwa nguvu zangu, ila Bwana wetu kakirimia. Keila Wafilisti na Niliwapiga, ni faida yako pia Israeli. Kijicho cha mimi na wewe undugu yangu, tupige jihadi tupate wokovu. Tazama macho yako leo ndugu, yashuhudia Bwana amekutia mikononi mwangu. Ya nini tupigane na wewe undugu yangu, ukiwa umasi wa huyo Mungu? Uovu umetukuka ndani ya moyo wako, waisoka roho yangu kama adui. Goliati nilimshinda si kwa nguvu zangu, ila Bwana wetu kakirimia. Keila Wafilisti nao niliwapiga, ni faida yako pia Israeli. Kijicho cha mimi na wewe undugu yangu, tupige jihadi tupate wokovu. Ya nini nipigane na wewe ikiwa Bwana wangu ndiye kanistawisha, kaniketisha mahali palipo inuka kwenye vilele vile vya mafanikio. Hivyo rafiki, nakupa shauri ndugu, hima tukafanye kazi yake Bwana, tukiwa na umoja pasipo manung'uniko, daima taji yatungoja. Ya nini nipigane na wewe ikiwa Bwana wangu ndiye kanistawisha, kaniketisha mahali palipo inuka kwenye vilele vile vya mafanikio. Hivyo rafiki, nakupa shauri ndugu, hima tukafanye kazi yake Bwana, tukiwa na umoja pasipo manung'uniko, daima taji yatungoja. Ya nini nipigane na wewe ikiwa Bwana wangu ndiye kanistawisha, kaniketisha mahali palipo inuka kwenye vilele vile vya mafanikio. Hivyo rafiki, nakupa shauri ndugu, hima tukafanye kazi yake Bwana, tukiwa na umoja pasipo manung'uniko, daima taji yatungoja. Mungu alipotuumba tuishi katika bustani ya Edeni, katika uwepo wake wakati wote na siku zote za maisha yetu. Mungu alipotuumba tuishi katika bustani ya Edeni, katika uwepo wake wakati wote na siku zote za maisha yetu. Usinitupe mbali nawe, uwepo wako Bwana katika maisha yangu udumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, uwepo wako Bwana katika maisha yetu udumu milele na milele. Usinitupe mbali nawe, uwepo wako Bwana katika maisha yangu udumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, uwepo wako Bwana katika maisha yetu udumu milele na milele. Tazama mkono wake haukupunguka usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia mahitaji yetu. Tazama mkono wake haukupunguka usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia mahitaji yetu. Usinitupe mbali nawe, uwepo wako Bwana katika maisha yangu udumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, uwepo wako Bwana katika maisha yetu udumu milele na milele. Usinitupe mbali nawe, uwepo wako Bwana katika maisha yangu udumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, Uwepo wako Bwana katika maisha yetu hudumu milele na milele. Waumini daima tuishi na uwepo wake Mungu Mfalme. Wakati ujao mbele yetu utakuwa wa baraka kwa maisha yetu. Waumini daima tuishi na uwepo wake Mungu Mfalme. Wakati ujao mbele yetu utakuwa wa baraka kwa maisha yetu. Usinitupe mbali nawe, uwepo wako Bwana katika maisha yangu hudumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, uwepo wako Bwana katika maisha yetu hudumu milele na milele. Usinitupe mbali nawe, uwepo wako Bwana katika maisha yangu hudumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, uwepo wako Bwana katika maisha yetu hudumu milele na milele. Usinitupe mbali nawe, uwepo wako Bwana katika maisha yangu hudumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, uwepo wako Bwana katika maisha yetu hudumu milele na milele. Usinitupe
Mbali nawe.
Uwepo wako Bwana katika maisha yangu hudumu milele na milele. Mimi niko pamoja nanyi, uwepo wako Bwana katika maisha yetu hudumu milele na milele. Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, saa ya kusali, saa ya maombi. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama aliyekuwa akiomba msaada kwa watu, aliwaona Petero na Yohana wakiingia, aliwakodolea macho akidhani atapata kitu. Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, saa ya kusali, saa ya maombi. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama aliyekuwa akiomba msaada kwa watu, aliwaona Petero na Yohana wakiingia, aliwakodolea macho akidhani atapata kitu. Lakini Petero kamwambia, fedha wala dhahabu sina mimi, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Akamshika mikono, akamwinua, akasimama, akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Bali Mungu wetu ni wa ajabu. Lakini Petero kamwambia, fedha wala dhahabu sina mimi, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Akamshika mikono, akamwinua, akasimama, akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Bali Mungu wetu ni wa ajabu. Je, ni jina gani tuliloachiwa ili tuweze tumia jina lenye nguvu wagonjwa wote kwa jina hilo, na waliofungwa akawafungua wote, vipofu wapata ona, wenye dhambi awaleta Tumtazame Yesu shidani, kwa hakika tutapata kitu. Je, ni jina gani tuliloachiwa ili tuweze tumia jina lenye nguvu wagonjwa wote kwa jina hilo, na waliofungwa akawafungua wote, vipofu wapata ona, wenye dhambi awaleta kwake kwa upendo. Kwa jina hilo twapata kombolewa, jina la Yesu. Tumtazame Yesu shidani, kwa hakika tutapata kitu. Lakini Petero kamwambia, fedha wala dhahabu sina mimi, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Akamshika mikono, akamwinua, akasimama, akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Pale Mungu wetu ni wa ajabu. Lakini Petero kamwambia, fedha wala dhahabu sina mimi, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Akamshika mikono, akamwinua, akasimama, akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Pale Mungu wetu ni wa ajabu. Lakini Petero kamwambia, fedha wala dhahabu sina mimi, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Akamshika mikono, akamwinua, akasimama, akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Pale Mungu wetu ni wa ajabu. Lakini Petero kamwambia, fedha wala dhahabu sina mimi, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Akamshika mikono, akamwinua, akasimama, akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Mungu. Pale Mungu wetu ni wa ajabu. Nisipokusifu Bwana, wewe atakusifu.
Hata nikikaa kimya, ndege watakuimbia.
Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Twayastaajabu ajabu zako, tunakusifu. Nisipokusifu Bwana, wewe atakusifu.
Hata nikikaa kimya, ndege watakuimbia.
Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Twayastaajabu ajabu zako, tunakusifu, twakuinua, tunakusifu peke yako, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Tunakuabudu, tunakuimbia, sifa zako zivume duniani na mbinguni, wewe wastahili. Twakuinua, tunakusifu peke yako, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Tunakuabudu, tunakuimbia, sifa zako zivume duniani na mbinguni, wewe wastahili. Mbingu za hubiri kazi ya mikono yako,
Anga nalo latangaza utukufu wako.
Nchi yote na imwogope Mungu, wote na wamche. Mbingu za hubiri kazi ya mikono yako.
Anga nalo latangaza utukufu wako.
Milima, mito, nyota, sayari ni kazi yako. Nchi yote na imwogope Mungu, wote na wamche. Twakuinua, tunakusifu peke yako, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme.
Tunakuabudu, tunakuimbia,
sifa zako zivume duniani na mbinguni, wewe wastahili. Twakuinua, tunakusifu peke yako, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme.
Tunakuabudu, tunakuimbia,
sifa zako zivume duniani na mbinguni, wewe wastahili. Twakuinua, tunakusifu peke yako, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme.
Tunakuabudu, tunakuimbia,
sifa zako zivume duniani na mbinguni, wewe wastahili. Siwezi sema, ulimi wangu mzito, tokea zamani siwezi nena, maana mimi si mwepesi wa kusema, mimi si msemaji bora. Ni nani aliyekifanya kinywa chako mwanadamu? Bwana akamuuliza, ni nani awezaye fanya mtu kuwa bubu ama kiziwi? Je, si mimi Bwana? Musa, sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Nenda uwaokoe wana wangu, nitakufundisha utakalonena. Siwezi sema, ulimi wangu mzito, tokea zamani siwezi nena, maana mimi si mwepesi wa kusema, mimi si msemaji bora. Ni nani aliyekifanya kinywa chako mwanadamu? Bwana akamuuliza, ni nani awezaye fanya mtu kuwa bubu ama kiziwi? Je, si mimi Bwana? Musa, sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Nenda uwaokoe wana wangu, nitakufundisha utakalonena. Mungu wetu hatazami udhaifu, Mungu wetu hatazami unyonge, Mungu wetu hatazami kutoweza kwako, bali Mungu yeye atakuwezesha. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Mungu wetu hatazami udhaifu, Mungu wetu hatazami unyonge, Mungu wetu hatazami kutoweza kwako, bali Mungu yeye atakuwezesha. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako.
Je, ukinituma niende kwao mimi hawataniamini, maana mimi mdogo sina uwezo. Ndivyo tunajitazama, tumesahau aliyetuita ndiye atatupa nguvu kwa kazi yake. Twajidharau, tunalalamika pasipojua uwezo wa Bwana Mungu wa mbinguni. Kristo anakuita mwenzangu, ukisikia sauti yake Bwana, nipo hapa mimi Bwana, unitume popote pale mimi nitakwenda. Nitasemaje ukinituma niende kwao mimi hawataniamini, maana mimi mdogo sina uwezo. Ndivyo tunajitazama, tumesahau aliyetuita ndiye atatupa nguvu kwa kazi yake. Twajidharau, tunalalamika pasipojua uwezo wa Bwana Mungu wa mbinguni. Kristo anakuita mwenzangu, ukisikia sauti yake Bwana, nipo hapa mimi Bwana, unitume popote pale mimi nitakwenda. Mungu wetu hatazami udhaifu, Mungu wetu hatazami unyonge, Mungu wetu hatazami kutoweza kwako, bali Mungu yeye atakuwezesha. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Mungu wetu hatazami udhaifu, Mungu wetu hatazami unyonge, Mungu wetu hatazami kutoweza kwako, bali Mungu yeye atakuwezesha. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Mungu wetu hatazami udhaifu, Mungu wetu hatazami unyonge, Mungu wetu hatazami kutoweza kwako, bali Mungu yeye atakuwezesha. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Mungu wetu hatazami udhaifu, Mungu wetu hatazami unyonge, Mungu wetu hatazami kutoweza kwako, bali Mungu yeye atakuwezesha. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Musa, una nini mkononi mwako? Fimbo. Bwana akikuchagua wewe, atakutumia wewe katika unyonge wako. Wakafika malaika wa Mungu katika mji ule, mji mkuu wa Sodoma, na ujumbe toka kwa Mungu Mwenyezi, ondokeni Sodoma, utaangamizwa. Wito wao ukapuuzwa na wengi, wasijue kikombe cha ghadhabu ya Bwana kimefurika. Hasira za Bwana Mungu zitawaka juu ya watakaoghairi onyo. Wakafika malaika wa Mungu katika mji ule, mji mkuu wa Sodoma, na ujumbe toka kwa Mungu Mwenyezi, ondokeni Sodoma, utaangamizwa. Wito wao ukapuuzwa na wengi, wasijue kikombe cha ghadhabu ya Bwana kimefurika. Hasira za Bwana Mungu zitawaka juu ya watakaoghairi onyo. Ondokeni tena, msiangalie nyuma, msiyakumbuke mliyokuwa nayo. Mji huu wa maovu utaangamizwa. Je, ni yapi unayoyathamini kuliko uzima Uzima wa milele. Msiyaenzi ya ulimwengu, kwani yanapita hayadumu. Ondokeni tena, msiangalie nyuma, msiyakumbuke mliyokuwa nayo. Mji huo wa maovu utaangamizwa. Je, ni yapi unayoyathamini kuliko uzima ule, uzima wa milele? Usiyaenzi ya ulimwengu, kwani yanapita hayadumu. Wengi wetu twayapuuza maonyo tulopewa naye Mungu, twayaona mzaha. Twapaswa kujua muda tulonao ni mchache, hivyo tusiwe vuguvugu. Yale tunayo yaenzi duniani yasitutenge na upendo wa Yesu Kristo. Tusiyapende ya dunia yapitayo, tuyawaze ya mbingu yanayodumu milele. Wengi wetu twayapuuza maonyo tulopewa naye Mungu, twayaona mzaha. Twapaswa kujua muda tulonao ni mchache, hivyo tusiwe vuguvugu. Yale tunayo yaenzi duniani yasitutenge na upendo wa Yesu Kristo. Tusiyapende ya dunia yapitayo, tuyawaze ya mbingu yanayodumu milele. Ondokeni tena, msiangalie nyuma, msiyakumbuke mliyokuwa nayo. Mji huo wa maovu utaangamizwa. Je, ni yapi unayoyathamini kuliko uzima ule, uzima wa milele? Usiyaenzi ya ulimwengu, kwani yanapita hayadumu. Ondokeni tena, msiangalie nyuma, msiyakumbuke mliyokuwa nayo. Mji huo wa maovu utaangamizwa. Je, ni yapi unayoyathamini kuliko uzima ule, uzima wa milele? Usiyaenzi ya ulimwengu, kwani yanapita hayadumu. Ondokeni tena, msiangalie nyuma, msiyakumbuke mliyokuwa nayo. Mji huo wa maovu utaangamizwa. Je, ni yapi unayoyathamini kuliko uzima ule, uzima wa milele? Usiyaenzi ya ulimwengu, kwani yanapita hayadumu. Ondokeni tena, msiangalie nyuma, msiyakumbuke mliyokuwa nayo. Mji huo wa maovu utaangamizwa. Je, ni yapi unayoyathamini kuliko uzima ule, uzima wa milele? Usiyaenzi ya ulimwengu, kwani yanapita hayadumu. Nitatangaza jina la Bwana kila lugha, jamaa na marafiki wote watambua neno lake, wote warudi zizini mwa Bwana. Sitakaa kimya, bali nitatangaza hadi mwisho wa dahari. Nitatangaza jina la Bwana kila lugha, jamaa na marafiki wote watambue neno lake, wote warudi zizini mwa Bwana. Sitakaa kimya, bali nitatangaza hadi mwisho wa dahari. Asikia neno la Bwana akishupaza shingo lake, atavunjika ghafla mtu huyo, La hataweza kupona. Yatupasa tuyafuate maandiko na kusoma vitabu vya roho ya unabii, tuwatangazie wote habari njema ya ukombozi wetu tulivyokombolewa. Wote waje warudi zizini mwake Bwana Mungu wetu. Heri asikia na asomae, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Asikia neno la Bwana akishupaza shingo lake, atavunjika ghafla mtu huyo, wala hataweza kupona. Yatupasa tuyafuate maandiko na kusoma vitabu vya roho ya unabii, tuwatangazie wote habari njema ya ukombozi wetu tulivyokombolewa. Wote waje warudi zizini mwake Bwana Mungu wetu. Heri asikia na asomae, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Tusimame tuinuke sote, tuinue bendera ya Bwana, wote watambue neno lake, wote warudi zizini mwa Bwana. Sitakaa kimya, bali nitatangaza hadi mwisho wa dahari. Tusimame tuinuke sote, tuinue bendera ya Bwana, wote watambue neno lake, wote warudi zizini mwa Bwana. Sitakaa kimya, bali nitatangaza hadi mwisho wa dahari. Asikia neno la Bwana akishupaza shingo lake, atavunjika ghafla mtu huyo, wala hataweza kupona. Yatupasa tuyafuate maandiko na kusoma vitabu vya roho ya unabii, tuwatangazie wote habari njema ya ukombozi wetu tulivyokombolewa. Wote waje warudi zizini mwake Bwana Mungu wetu. Heri asikia na asomae, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Asikia neno la Bwana akishupaza shingo lake, atavunjika ghafla mtu huyo, wala hataweza kupona. Yatupasa tuyafuate maandiko na kusoma vitabu vya roho ya unabii, tuwatangazie wote habari njema ya ukombozi wetu tulivyokombolewa. Wote waje warudi zizini mwake Bwana Mungu wetu. Heri asikia na asomae, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Asikia neno la Bwana akishupaza shingo lake, atavunjika ghafla mtu huyo, wala hataweza kupona. Yatupasa tuyafuate maandiko na kusoma vitabu vya roho ya unabii, tuwatangazie wote habari njema ya ukombozi wetu tulivyokombolewa. Wote waje warudi zizini mwake Bwana Mungu wetu. Heri asikia na asomae, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Asikia neno la Bwana akishupaza shingo lake, atavunjika ghafla mtu huyo, wala hataweza kupona. Yatupasa tuyafuate maandiko na kusoma vitabu vya roho ya unabii, tuwatangazie wote habari njema ya ukombozi wetu tulivyokombolewa. Wote waje warudi zizini mwake Bwana Mungu wetu. Heri asikia na asomae, maana ufalme wa mbinguni ni wake.
Ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni pia mapito yake. Hiyo ni sauti ya Yohana Mbatizaji akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba. Hiyo ni sauti ya Yohana Mbatizaji akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni pia mapito yake. Hiyo ni sauti ya Yohana Mbatizaji akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba. Hiyo ni sauti ya Yohana Mbatizaji akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba. Batizweni, batizweni katika ubatizo wa maji mengi, kama mwamkiri Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yenu. Kuzamishwa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Batizweni, batizweni katika ubatizo wa maji mengi, kama mwamkiri Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yenu. Kuzamishwa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho wa Mungu,
na kuzika dhambi zake zote kwa njia ya ubatizo,
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Na kushauri ndugu yangu leo, mkubali Yesu mwana wa Mungu.
Ubatizwe kwa maji na kwa Roho, ujiunge na kundi la washindi.
Na kushauri ndugu yangu leo, mkubali Yesu mwana wa Mungu.
Ubatizwe kwa maji na kwa Roho, ujiunge na kundi la washindi. Batizweni, batizweni katika ubatizo wa maji mengi, kama mwamkiri Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yenu. Kuzamishwa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Batizweni, batizweni katika ubatizo wa maji mengi, kama mwamkiri Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yenu. Kuzamishwa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Batizweni, batizweni katika ubatizo wa maji mengi, kama mwamkiri Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yenu. Kuzamishwa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Tunavua utu wa kale na kuvikwa utu upya. Batizweni, batizweni katika ubatizo wa maji mengi.
Nikiteseka na upofu wangu bila msaada wenu. Leo amepita huyo mwana wa Daudi, ameniponya. Maswali mengi ya nini sasa, mara amewezaje kuniponya mimi? Ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Maswali mengi ya nini sasa, mara amewezaje kuniponya mimi? Ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Miaka mingi nimekuwa nikiteseka na upofu wangu bila msaada wenu. Leo amepita huyo mwana wa Daudi, ameniponya. Maswali mengi ya nini sasa, mara amewezaje kuniponya mimi? Ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Maswali mengi ya nini sasa, mara amewezaje kuniponya mimi? Ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, ameniponya, nipo huru ninatembea. Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, ameniponya, nipo huru ninatembea. Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Kwa macho yenu hata sasa mwashuhudia, upofu wangu umekwisha toweka, lakini bado mwauliza kana kwamba hamwamini ameniponya. Ishara gani mwangoja sasa ndipo muamini ni mwana wa Mungu? Niambieni nani awezaye fanya mambo kama haya? Ishara gani mwangoja sasa ndipo muamini ni mwana wa Mungu? Niambieni nani awezaye fanya mambo kama haya? Kwa macho yenu hata sasa mwashuhudia, upofu wangu umekwisha toweka, lakini bado mwauliza kana kwamba hamwamini ameniponya. Ishara gani mwangoja sasa ndipo muamini ni mwana wa Mungu? Niambieni nani awezaye fanya mambo kama haya? Ishara gani mwangoja sasa ndipo muamini ni mwana wa Mungu? Niambieni nani awezaye fanya mambo kama haya? Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, ameniponya, nipo huru ninatembea. Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, ameniponya, nipo huru ninatembea. Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, ameniponya, nipo huru ninatembea. Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, ameniponya, nipo huru ninatembea. Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Amenigusa huyu Yesu mwana wa Daudi, ameniponya, nipo huru ninatembea. Amebadilisha historia yangu, kwani si kipofu tena. Wengi wanapotelea shaka, kwangu ni Simba wa Yuda. Ni lipi lingine twahitaji ili tupate kuamini? Miujiza gani twahitaji ili tupate kuona? Tu vipofu tusione upendo anaotupa Yesu. Tupe dawa ya macho tujipake, tupate kuona. Tupe dawa ya macho tujipake, tupate kuona. Ni lipi lingine twahitaji ili tupate kuamini? Miujiza gani twahitaji ili tupate kuona? Tu vipofu tusione upendo anaotupa Yesu. Tupe dawa ya macho tujipake, tupate kuona. Tupe dawa ya macho tujipake, tupate kuona. Pilato kamtetea Yesu kwamba sioni makosa yeye amefanya, wakasisitiza asulubiwe, mwana wa Daudi Yesu asulubiwe. Mateso yote kavumilia pale msalabani kwa ajili yetu wanadamu, wala hatuoni haya. Twatenda dhambi bila kujali kwamba twamrudisha msalabani. Hukumu yaja tena kwa upesi, tubadilike wapendwa. Pilato kamtetea Yesu kwamba sioni makosa yeye amefanya, wakasisitiza asulubiwe, mwana wa Daudi Yesu asulubiwe. Mateso yote kavumilia pale msalabani kwa ajili yetu wanadamu, wala hatuoni haya. Twatenda dhambi bila kujali kwamba twamrudisha msalabani. Hukumu yaja tena kwa upesi, tubadilike wapendwa.
Kapigwa na mwanga Sauli, akabadilika pale pale. Sasa si mtesi, awaleta zizini. Uliamua ukabatizwa, sasa warudia matapishi. Wamsulubisha Bwana atokwa machozi. Endelea, endelea na dhambi kama mtoto, utajutia laiti Akabadilika pale pale. Sasa hawatesi watu wa Mungu, awaleta zizini. Uliamua ukabatizwa, sasa warudia matapishi, wamsulubisha tena mwana wa Mungu atokwa machozi. Endelea kucheza cheza na dhambi kama mtoto, utajutia laiti ningejua.
Pilato kamtetea Yesu kwamba sioni makosa yeye amefanya, wakasisitiza asulubiwe, mwana wa Daudi Yesu asulubiwe. Mateso yote kavumilia pale msalabani kwa ajili yetu wanadamu, wala hatuoni haya. Twatenda dhambi bila kujali kwamba twamrudisha msalabani. Hukumu yaja tena kwa upesi, tubadilike wapendwa. Pilato kamtetea Yesu kwamba sioni makosa yeye amefanya, wakasisitiza asulubiwe, mwana wa Daudi Yesu asulubiwe. Mateso yote kavumilia pale msalabani kwa ajili yetu wanadamu, wala hatuoni haya. Twatenda dhambi bila kujali kwamba twamrudisha msalabani. Hukumu yaja tena kwa upesi, tubadilike wapendwa. Pilato kamtetea Yesu kwamba sioni makosa yeye amefanya, wakasisitiza asulubiwe, mwana wa Daudi Yesu asulubiwe. Mateso yote kavumilia pale msalabani kwa ajili yetu wanadamu, wala hatuoni haya. Twatenda dhambi bila kujali kwamba twamrudisha msalabani. Hukumu yaja tena kwa upesi, tubadilike wapendwa. Pilato kamtetea Yesu kwamba sioni makosa yeye amefanya, wakasisitiza asulubiwe, mwana wa Daudi Yesu asulubiwe. Mateso yote kavumilia pale msalabani kwa ajili yetu wanadamu, wala hatuoni haya. Twatenda dhambi bila kujali kwamba twamrudisha msalabani. Hukumu yaja tena kwa upesi, tubadilike wapendwa. Naimba nasifu shani uumbaji wa Mungu, maarifa yake aliyofanya, hakika ya sifa, fani yake ya kustajabu. Nikiziangalia mbingu, mianga iliyorembesha mbingu, jua, mwezi, nyota kwa magalaksi, kwa utukufu wake. Nikigeukia nchi ikanyagayo bahari, ziwa na mito nayo, yote kwa utukufu wake. Wanyama kondeni wakinesanesa, ndege wakiruka kwa mada angani, wadudu kwa jinsi yake wakitambaa kwa mwendo wao, wakitoa mwangwi wa sifa. Kila kundi, kila kundi, kila kundi kwa mfumo wake. Hayo yote aliyafanya kwa kutamka neno. Mwanadamu nikaumbwa kwa pumzi na udongo, akashika ardhi akafinyanga. Mwanadamu nikaumbwa nivitawale, kwa utawala tu nikataka sifa, niwe kama Mungu aliyeumba vyote. Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Badala ya sifa.
Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Chombo kimevunjika mkononi mwa mfinyanzi. Aweza tena unda chombo kipya, kifaacho kwa bali unda upya, maana uelekeo wako ni tena hauko mbali na chombo. Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Mfinyanzi si kitu tena, chombo kinataka sifa, kama kucha, kama nywele, kama rangi. Mfinyanzi alikosea, chombo kinataka sifa, chombo kinasema hakikuundwa vyema mkononi mwa mfinyanzi. Chombo kinacheza na mfinyanzi, mkononi mwa mfinyanzi. Thamani yake ni mfinyanzi, lakini yeye kang'ang'ania sifa. Mfinyanzi si kitu tena, chombo kinataka sifa, kama kucha, kama nywele, kama rangi. Mfinyanzi alikosea, chombo kinataka sifa, chombo kinasema hakikuundwa vyema mkononi mwa mfinyanzi. Chombo kinacheza na mfinyanzi, mkononi mwa mfinyanzi. Thamani yake ni mfinyanzi, lakini yeye kang'ang'ania sifa. Chombo kimevunjika mkononi mwa mfinyanzi, aweza tena unda chombo kipya, kifaacho kwa bali unda upya, maana uelekeo wako ni tena hauko mbali na chombo. Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Chombo cha udongo kiko wapi? Chombo cha udongo kimevunjika. Kubali ujifunze kwa mianga mikuu, ukatulie kama bahari mkononi mwa mfinyanzi, utoe mwangwi wa sifa tena fahari kwa mfinyanzi. Kubali ujifunze kwa mianga mikuu, ukatulie kama bahari mkononi mwa mfinyanzi, utoe mwangwi wa sifa tena fahari kwa mfinyanzi. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, msikie maneno, mafundisho ya maana, kudhihirisha upendo wa Mungu ule wa kujivunia. Maana nitalitangaza jina lake, mpeni huko Mungu wetu. Yeye njia zake ni za haki, asiye na uovu, mwenye adili. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, msikie maneno, mafundisho ya maana, kudhihirisha upendo wa Mungu ule wa Jivunia, maana nitalitangaza jina lake. Mpeni hukumu Mungu wetu, yeye njia zake ni za haki, asiye na uovu, mwenye adili. Angaza utukufu wake Mungu, yale ameyatenda ni ya ajabu, upendo wa ajabu alituonyesha, katutoa utumwani mwa shetani. Acheni Mungu aitwe Mungu, nitamsifu walimwengu wamjue. Shida zangu kwake Mungu, hakika nimepata suluhisho. Unyonge wangu mbele zake Bwana nimepata nguvu mimi. Hakika huzuni ninayo mbele zake Mungu nimepata furaha. Angaza utukufu wake Mungu, yale ameyatenda ni ya ajabu, upendo wa ajabu alituonyesha, katutoa utumwani mwa shetani. Acheni Mungu aitwe Mungu, nitamsifu walimwengu wamjue. Shida zangu kwake Mungu, hakika nimepata suluhisho. Unyonge wangu mbele zake Bwana nimepata nguvu mimi. Hakika huzuni ninayo mbele zake Mungu nimepata furaha. Mbona umezamia yanayopotosha, nuru yako imezimia, tungali bado safarini. Bwana atazama na kuwachukia, maana amekasirishwa na wanawe. Nitaficha uso wangu kwenu, maana ni kizazi cha ukaidi. Wakristo wasio na imani ndani yao, mapito ya dunia yanapotosha. Tegemea Imanueli, mlinzi wetu wa siku zote. Mbona umezamia yanayopotosha, nuru yako imezimia, tungali bado safarini. Bwana atazama na kuwachukia, maana amekasirishwa na wanawe. Nitaficha uso wangu kwenu, maana ni kizazi cha ukaidi. Wakristo wasio na imani ndani yao, mapito ya dunia yanapotosha. Tegemea Imanueli, mlinzi wetu wa siku zote. Angaza utukufu wake Mungu, yale ameyatenda ni ya ajabu, upendo wa ajabu alituonyesha, katutoa utumwani mwa shetani. Acheni Mungu aitwe Mungu, nitamsifu walimwengu wamjue. Shida zangu kwake Mungu, hakika nimepata suluhisho. Unyonge wangu mbele zake Bwana nimepata nguvu mimi. Hakika huzuni ninayo mbele zake Mungu nimepata furaha. Angaza utukufu wake Mungu, yale ameyatenda ni ya ajabu, upendo wa ajabu alituonyesha, katutoa utumwani mwa shetani. Acheni Mungu aitwe Mungu, nitamsifu walimwengu wamjue. Shida zangu kwake Mungu, hakika nimepata suluhisho. Unyonge wangu mbele zake Bwana nimepata nguvu mimi. Hakika huzuni ninayo mbele zake Mungu nimepata furaha. Angaza utukufu wake Mungu, yale ameyatenda ni ya ajabu, upendo wa ajabu alituonyesha, katutoa utumwani mwa shetani. Acheni Mungu aitwe Mungu, nitamsifu walimwengu wamjue. Shida zangu kwake Mungu, hakika nimepata suluhisho. Unyonge wangu mbele zake Bwana nimepata nguvu mimi. Hakika huzuni ninayo mbele zake Mungu nimepata furaha.
Za Nuhu, uasi ulipozidi usoni pa nchi. Alinena Bwana, nitawaondosha wenye mwili duniani. Kamwambia Nuhu, nitaleta gharika duniani. Alinena Bwana Yesu, kwa sababu ya maasi, upendo utatoweka, dunia kujaa machafuko. Leo ni kama siku za Nuhu, uasi mfano wa Sodoma. Siku ya kiyama yaja, ni wachache wataokolewa. Leo ni kama siku za Nuhu, uasi mfano wa Sodoma. Siku ya kiyama yaja, ni wachache wataokolewa. Sababu ya maovu kuzidi, dunia imelemewa na watu wametenda machukizo, wamemjaribu Mungu. Anakuja Bwana wa mavuno kuivuna ngano safi ghalani.
Kizazi cha mwisho tutaponaje katika siku ya Bwana?
Ilivyokuwa siku zile za Nuhu, ni wachache watapona. Waliokoka wanane tu katika safina, Nuhu na nyumba yake. Tengeneza mambo yako, akija Bwana tupae naye. Sababu ya maovu kuzidi, dunia imelemewa na watu wametenda machukizo, wamemjaribu Mungu. Anakuja Bwana wa mavuno kuivuna ngano safi ghalani.
Kizazi cha mwisho tutaponaje katika siku ya Bwana?
Ilivyokuwa siku zile za Nuhu, ni wachache watapona. Waliokoka wanane tu katika safina, Nuhu na nyumba yake. Tengeneza mambo yako, akija Bwana tupae naye. Uovu kuzidi, umezidi hata kuliko siku za Nuhu.
Neema ya Bwana ingali inawangoja wadhambi watubu.
Lango la rehema laelekea karibu kufungwa. Wajumbe wa Mungu twazipaza sauti zetu kama tarumbeta, walimwengu wajue Bwana yuaja. Lango la safina lilifungwa, gharika ikawameza watu. Mwenye sikio sikia, pokea wokovu ungalipo. Lango la safina lilifungwa, gharika ikawameza watu. Mwenye sikio sikia, pokea wokovu ungalipo. Sababu ya maovu kuzidi, dunia imelemewa na watu wametenda machukizo, wamemjaribu Mungu. Anakuja Bwana wa mavuno kuivuna ngano safi ghalani.
Kizazi cha mwisho tutaponaje katika siku ya Bwana?
Ilivyokuwa siku zile za Nuhu, ni wachache watapona. Waliokoka wanane tu katika safina, Nuhu na nyumba yake. Tengeneza mambo yako, akija Bwana tupae naye. Sababu ya maovu kuzidi, dunia imelemewa na watu wametenda machukizo, wamemjaribu Mungu. Anakuja Bwana wa mavuno kuivuna ngano safi ghalani.
Kizazi cha mwisho tutaponaje
Ni wachache watapona, waliokoka wanane tu katika safina, Nuhu na nyumba yake. Tengeneza mambo yako, akija Bwana tupae naye. Sababu ya maovu kuzidi, dunia imelemewa na watu wametenda machukizo, wamemjaribu Mungu. Anakuja Bwana wa mavuno, kuivuna ngano safi ghalani. Kizazi cha mwisho tutaponaje katika siku ya Bwana? Ilivyokuwa siku zile za Nuhu, ni wachache watapona, waliokoka wanane tu katika safina, Nuhu na nyumba yake. Tengeneza mambo yako, akija Bwana tupae naye. Wakashangazwa sana Waisraeli, Wafilisti juu yao vitani, japo kwa juhudi zote vitani, Wafilisti walishinda. Wakatenda na yote matarajio yao wapate ushindi, hawakuweza shinda kamwe, hata sanduku la agano toka Shilo kati yao. Mashtorethi miungu ndani yenu ondoeni mpate shinda. Wakashangazwa sana Waisraeli, Wafilisti juu yao vitani, japo kwa juhudi zote vitani, Wafilisti walishinda. Wakatenda na yote matarajio yao wapate ushindi, hawakuweza shinda kamwe, hata sanduku la agano toka Shilo kati yao. Mashtorethi miungu ndani yenu ondoeni mpate shinda. Ondoeni miungu yote, ondoeni miungu ndani yenu, mjisafi muwe wa heri mbele zake Mungu, kaze Ukristo wenu, malumbano, masengenyo, migawanyo yasionekane kwenu. Ondoeni dhambi maovu, mrudie Bwana mtashinda kiroho. Ondoeni miungu yote, ondoeni miungu ndani yenu, mjisafi muwe wa heri mbele zake Mungu, kaze Ukristo wenu, malumbano, masengenyo, migawanyo yasionekane kwenu. Ondoeni dhambi maovu, mrudie Bwana mtashinda kiroho. Umefunga, umekesha, jibu lako bado. Umetenda sawa huduma Mkristo, hujajibiwa. Maovu yamewafarikisha na Bwana na kuficha uso wake. Ondoeni miungu ndani yenu, mkutane na Bwana kwa maombi. Umefunga, umekesha, jibu lako bado. Umetenda sawa huduma Mkristo, hujajibiwa. Maovu yamewafarikisha na Bwana na kuficha uso wake. Ondoeni miungu ndani yenu, mkutane na Bwana kwa maombi. Ondoeni miungu yote, ondoeni miungu ndani yenu, mjisafi muwe wa heri mbele zake Mungu, kaze Ukristo wenu, malumbano, masengenyo, migawanyo yasionekane kwenu. Ondoeni dhambi maovu, mrudie Bwana mtashinda kiroho. Ondoeni miungu yote, ondoeni miungu Masengenyo, migawanyo yasionekane kwenu. Ondoweni dhambi, maovu, mrudie Bwana, mtashinda kiroho. Ondoweni miungu yote, ondoweni miungu ndani yenu, mjisafi muwe wa heri mbele zake Mungu, kaze Ukristo wenu. Malumbano, masengenyo, migawanyo yasionekane kwenu. Ondoweni dhambi, maovu, mrudie Bwana, mtashinda kiroho. Ondoweni miungu yote, ondoweni miungu ndani yenu, mjisafi muwe wa heri mbele zake Mungu, kaze Ukristo wenu. Malumbano, masengenyo, migawanyo yasionekane kwenu. Ondoweni dhambi, maovu, mrudie Bwana, mtashinda